Huyu anaitwa nani? Mwalimu wenu. Huyu nani? Jina lako kitambulisho vizuri.
Naitwa Mwalimu Timothy Bernard Yerusalemu.
Sasa sekondari. Mwalimu wake huyu. Ndio. Lakini yeye sasa kama ya kwake. Na huyu hapa ile tukamilishe ile wagonjwa waende na karibu. Mimi sina nikumbuka nijui. Naitwaje? Asante. Na wamefunga shule mwezi wa 12. Chini si mlikuwa na vumbi huko?
Ndio. Hapana.
Staili kama mjini kule.
Ndio.
Moja ya jambo limekuja mbele ya afisa elimu. Shule yenu ya Talawanda imekuwa ya kwanza kwa maana ya matokeo ya form 4 ya pili kwa kuongoza kwa miaka miwili, 2017 na 2018. Sasa miongoni mwa jambo hilo mwalimu akasema lazima tuwatengenezee madarasa yaliyokuwa mazuri. Maanake wengine sinatoka Chalinze.
Ndio.
Kwa hiyo hata nyinyi mliotoka Chalinze waliona umeme kule mzuri mmewashinda. Lakini kumbe elimu sio kuwa na umeme mzuri, ni kujitambua na kuamua kwamba nini kilichonipeleka hapa shuleni. Sasa nachokihitaji kwenu nyinyi, si ndio form 4?
Ndio.
Matokeo ambayo sisi tuliokuja nataka mnithibitishie mwalimu na mnithibitishie mie. Tumesema hatutaki kuona zero kwenye shule ya Talawanda Sekondari. Tunachohitaji hapa vijana wote waende kidato cha tano na tena kwa matokeo mazuri, na kama umekosa form 4 yako uweze angalau kwenda chuo. Sasa asikuwashawishi mtu kitu kingine, wala mzazi asikwambie kwamba mimi usifanye matokeo mabaya, ili muweze kufanya vizuri. Kama leo wenzenu wamefanya vizuri, leo Talawanda tumepata cheti ili ambao kwa sababu wenzenu wako darasani hataki.
Yaani nyinyi wanafunzi kwa kweli ni wazuri na mmetoa kimasomaso katika wilaya. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa muendeleze, yaani wale kupata moja mpate hata 5, 6, 7 au 10.
Jipigieni makofi.
Sawa jamani? Na kumbukeni kwamba mnapo manufaa ya taifa, sawa? Kwa hiyo msizembee bwana. Tunataka mfanye kazi, muongeze ufaulu, ili shule yetu iwe iendelee kuongoza mpaka miaka ijayo. Kwa hiyo.